Hayo yamesemwa na Mhandisi EVARIST NDIKILOE, mkuu wa mkoa wa Pwani, wakati wa kuweka mawe ya msingi katika viwanda vitatu wilayani Mkuranga, kiwanda cha Plug In Limited kinachozalisha kamba na kutengeneza nyavu, kiwanda cha kutengeneza nyaya za umeme na kiwanda cha Maxma cha kutengeneza sufuria.
Mmemsikia meneja wa TANESCO hapa wilaya, lakini pia amezungumza kwa niaba ya meneja wa mkoa. Mimi niwaombe sana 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 TANESCO, basi ahadi yenu ya kuanza kukarabati miundombinu ya umeme wa TANESCO kweli ianze vizuri kabisa. Mmesema mna milioni 261, naombeni mrekebishe swala hili. Kukatika katika umeme kuna gharimu sana viwanda hivi. Hapa mmeona nimeonyeshwa kuna tani 20 za malighafi zimeharibika, zinatakiwa ziwe recycled. Maana yake ni kwamba hiyo ni loss. Bahati njema na mtu wa barabara wa TARURA umejikomiti wewe mwenyewe, ndani ya wiki 3 mtakamilisha swala hili.
NDIKILOE ameongeza kuwa mahusiano na wafanyakazi kuwa mazuri ili kuweza kukidhi mahitaji ya kuwataka wafanyakazi hao kutimiza wajibu wao wa kufanya kazi kwa bidii.
Za swala la maslahi ya wafanyakazi, ni kweli hawa na wenyewe wanakubali kabisa kwamba bila wafanyakazi wao hawana Tex Trade, hawana Plug In Limited, tunategemeana. Kwa hiyo naombe sana management iangalie maslahi ya wafanyakazi, ni jambo jema. Mishahara kidogo, masuala ya likizo, marupurupu, madawa, haya mimi na imani kupitia ofisi ya uhusiano yatafanyiwa kazi. Lakini upande mwingine nimekuwa nikilizungumza maeneo mengine pia na sio hapa tu, haki na wajibu, si ndio? Haki yao ni mishahara, lakini wajibu wenu pia ni kufanya kazi.
Wilson Makubi ni afisa uhusiano Plug In Limited amebainisha changamoto na hasara wanazozipata kutokana na kukatika katika kwa umeme katika kiwanda hicho.
La kutokuwepo kwa nishati ya uhakika ya umeme imesababisha kuongezeka kwa gharama za uzalishaji, kwa sababu inatulazimu kuzalisha bidhaa zetu kwa kutumia jenereta ambayo inatumia gharama kubwa za uzalishaji kuliko tungetumia nishati ya umeme. Kutokana na hasara itokanayo na kukatika kwa umeme, imeweza kukusanya ama kutuzalishia mali chakavu ambazo ziliharibika kwa sababu hiyo zaidi ya tani 20 ambazo kwetu sisi kibiashara imekuwa ni hasara kubwa. Wakati tungekuwa na umeme wa uhakika, basi tusingekuwa na hasara hii. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uhakika wa miundombinu ya barabara kutoka barabara kuu ya Kilwa Road, hususani wakati wa mvua, hata ile mvua ya kawaida.
Mkuu wa wilaya ya Mkuranga Filberto Sanga amesema amefurahishwa na ajira zilizotolewa na wakuu wa viwanda kwa wananchi wa Mkuranga na kutaka mtaalamu wa TANESCO kutoa maelezo kutokana na changamoto ya umeme.
Pamoja najua hapa nilichofurahi zaidi, mmetoa ajira kwa watu wengi tu. Hili ni manufaa kwetu sisi wana Mkuranga. Hapa wametaja changamoto, na bahati nzuri kwenye msafara wako tumeongozana na wale watu ambao changamoto zile kwa namna moja au nyingine zimetajwa.
Kwa upande wake, meneja wa TANESCO wilaya ya Mkuranga ameelezea namna walivyojipanga kuondokana na changamoto hiyo ya kukatika kwa umeme maeneo ya viwandani.
Kweli tumekuwa na changamoto ya kukatika umeme mara kwa mara, na moja kati ya sababu ambazo zinasababisha katika umeme mara kwa mara imekuwa ni miti ambayo mara nyingi inakuwa inaanguka wakati wa upepo na hivyo kukata waya. Lakini vile vile kuna sababu zingine ambazo TANESCO kwa upande wetu huwa tunazima umeme mara chache kwa ajili ya kufanya ukarabati. Nzuri kwa wilaya ya Mkuranga kwa mara ya kwanza waweza kupata bajeti kubwa ya shilingi milioni 261 kwa ajili ya swala zima la ukarabati wa miundombinu ya umeme.
Mimi ni Esther Mandela, Kreal Online TV.